Ile kauli ya watu ambao wanapost kwenye mitandao ya kijamii kwamba zile jezi za Simba ukifua mara moja yani zinakuwa kama zimechanika.
Yale ni maneno ya watu, nisikufiche, huwezi jezi yetu ukifua ikachanika, hakuna kitu kama hicho. Yaani ni sasa kama hapa, kama ukileta utoto kweli jezi itachanika. Sasa mtu unachukua ile jezi unaenda unaifumua, alafu unabandika tena uone, kwa sababu zile zinabandikwa na moto zikiwa ndani huko. Unachukua moto wako unaibandua unaingiza kwenye maji ya chumvi, itaganda vipi? Lazima itabandikwa. Kwa hiyo ni utoto ambao unafanya ni wa kawaida. Nguo ngapi tunavaa zina material kama ile? Nguo ngapi tunavaa? Nguo zote sio tunazovaa zina material zile, zina stika zile nzuri na zinaishi, zina last longer. Kilichofanyika ni watu kuto kufahamu professional. Na niwaambie wao kama walifikiri wanaua soko, sisi pale ndo wanatupromote. Najua ni mipango ni ya watu wachafu. Kama waliweza kumfanyia fitna Antonio Nugaz na kumfukuza pale, kamwekea block, nisikufiche, board nzima management wamemblock Nugaz kwa sababu ya mtu mmoja ametilia fitina pale. Kwa hiyo kama waliweza kumtilia fitina mtu wao wa ndani, watashindwa kuwekea fitina kwenye jezi? Ni vitu vya kawaida hivyo. Kwa hiyo watu kama hao katika maisha huwezi kuwakosa, lazima wawepo. Ni wafiche jezi, hakuna jezi imara, hakuna jezi bora kama jezi za Simba. Wenyewe mashabiki wa Yanga ukiingia kwenye magrupu yao wanakubali, wanasema hizi jezi zina maana, jezi nzuri, wanakubali. Hizi danganya toto achane nazo hizi. Jezi mimi ninazo pia zote ninazo. Hakuna jezi nyepesi. Jezi unazifua na zinakaa, zinakauka, zinakaa vizuri kwenye stika yake.
Ni kweli Manara ndio amefanya fitina hizi?
Sasa unauliza Taarabu Pemba tena? Wewe fikiri wewe alivyokuwa anaishi, mimi Nugaz nilikuwa naona naye. Nugaz alivyokuwa anaishi, alikuwa anaishi as a family pale. Lakini amekuja bwana mkubwa yule, na hiyo inajulikana. Yule bwana ni mgombanishi toka alipokuwa Simba, alikuwa yeye ndio alikuwa analeta makundi. Angalia Simba sasa hivi inavyoishi, haishi na makundi. Yule ndio mtu ambaye alikuwa analeta makundi ndani ya Simba. Toka ameondoka Simba imesimama hivi kitu kimoja, na ndio maana Simba amekuja na kauli mbiu one team one dream. Kwa sababu Simba hakuna makundi sasa hivi. Alikuwa analeta makundi ameshatoka, sasa hivi makundi yanahamia kule. Mimi nawapa mechi hii tu. Hii mechi ya tarehe 12 si watafungwa? Hapa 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 watafungwa. Mimi nakwambia hii mechi wakishinda sana wamedraw tarehe 12. Kwa sababu gani watadraw? Kwa sababu tayari wataanza kupata makundi. Yule mtu kaingia hata miezi 6 bado tayari makundi wamemtoa Nugaz. We Nugaz kafanya mambo gani mazuri? Kajitoa, kadhalilika na familia yake. Lakini leo angalia anarushiwa kama amekuwa kama takataka. Yaani umemfanya kama takataka. Kwa sababu gani? Tayari ameshaingia mtu mwenye husda, mwenye fitna. Kaenda kuwafanya fitina pale, kaenda kuongea unafiki mtoto watu mpaka sasa hivi hadi mlango yani kuingia pale imekuwa shida sasa hivi. We Nugaz wakukataliwa kuingia katika jengo lile. Nugaz wakishindwa kuingia kwa tajiri pale. Simu akipiga na sia titi wamemblock. Nugaz wakublokiwa. Kwa wema aliofanya Nugaz pale. Niwaambie tu, Yanga hii ni alama tosha kwao. Waangalie watu wa kuwapokea. Yule mtu atawavunja, atawaweka makundi. Simba sasa hivi tunaishi kwa amani, tuna furaha, tunapigwa na feni kwa sababu mtu alikuwa anatengeneza makundi hayupo. Sasa wao wamemchukua, wategemee kuona makundi. Na nisikufiche, siku zijazo kutakuwa na mpasuko mkubwa baada ya tarehe 12. Baada ya tarehe 12 watakapofungwa kutakuwa na mpasuko mkubwa. Na niwaambie mashabiki wa Yanga wakae wajiandae maumivu. Kwa sababu timu yao inakwenda tarehe 12 kucheza, wakati huo kuna wachezaji wao wa Kongo na Waganda hawezi kucheza. Kuna wachezaji wa Kongo na Waganda wa Yanga hawawezi kucheza, majina na wastiri. Hawawezi kucheza kwa sababu gani? Tayari hawana majina yao hajakwenda CAF. Mshapata majina yao hajaenda CAF. Kwa hiyo nafasi ya kucheza na dirisha lilishafungwa ni mdogo. Kwa hiyo Yanga wasije wakawadanganya hawa wanaumwa sio nini, hapana. Wakati Simba tunahangaika tunafanya mipango ya kusajili na kuwakilisha majina CAF, wao walikuwa na dini na mitandao ya kijamii. Matokeo yake wamedili kwenye mitandao ya kijamii, dirisha limefungwa, majina hayajaenda kule. Wasubiri mpaka raundi hizi zipite kwenye makundi ndio utaona wanacheza. Kwa sababu gani? Ni kutokuwa na management inayojitambua, ndio athari zake hizi. Kwa wale kuna wachezaji hawatocheza. Na niwaambie mashabiki wa Yanga wasije wakadanganywa wakaambiwa wachezaji wanaumwa. Uongozi wao ulifeli kusubmit majina kwenye muda uliowekwa na CAF. Kwa hiyo majina yao hayajaenda, yalibounce. Wameambiwa mmechelewa nje ya muda, mkitaka lipeni faini hii hapa, mwende. Wameshindwa kulipa faini, wale wachezaji hawatocheza. Tarehe 12 kuna Wakongo na Waganda. Wakongo zaidi ya wawili na Waganda hawachezi pale kwa sababu hawana sifa, majina yao hayajaenda CAF. Hiyo tayari ni ishara kuwa wanachokwenda wanakwenda kuchezea kikapu. Ndio maana nimekwambiaje tarehe 12 wanafungwa kwa sababu tayari wameshindwa kukaa kutengeneza timu. Wao walikuwa wanatengeneza mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanalia pale wanamtaka Nugaz. Wanasema Nugaz alikuwa anatuweka pamoja, huyu mmetuletea anaanza kututenga. Na ule kweli pale wanaenda pale anaenda kutengeneza makundi. Makundi ameenda kutengeneza.
Kwa hiyo kuna haja pia ya Nugaz kuhamia Simba, sio?
Hapana, hapana. Simba sisi hatuna huo mchezo wa kitoto. Simba hatuna mchezo wa kitoto, tunajitosheleza, tumekaa tuna amani, Simba ina furaha, wachezaji umeona sasa hivi wameingia kambini, kambi ya Dar es Salaam, wameenda Arusha, umeona eh? Wameripoti Dar es Salaam, wameenda zao Arusha, wapo kujiandaa na Simba Day. Tupo vizuri na tarehe 25 tunampiga.
Tunaelekea kwenye Simba Day tarehe 19. Kama shabiki kindakindaki wa timu ya Simba, pengine maandalizi yakoje kama shabiki?
Wajua siku zote klabu kubwa inatakiwa kuwa mfano. Mimi siku zote nawaambiaga watu Simba inaendelea kuwa mfano, Simba inaendelea kufungulia dunia katika upande wa michezo. Kama kauli mbiu ya Clouds inafungulia dunia vijana, Simba inafungulia dunia katika mchezo. Ndio maana tunasema Simba nguvu moja, one team one dream. Kuelekea kwenye Simba Day sikufiche. Kwanza ni mziki mmeuona kwenye jezi hapa. Wewe ni shabiki unakaa mjini, umeona jezi zilivyogombaniwa na Simba imeingia tena kwenye historia. Ukiacha historia mwaka toka tumepata uhuru, hii historia ya pili Simba inaandika. Tuliandika historia ya kumpa tenda kijana, lakini historia ya pili tulimaliza jezi na mpunga uliingia 1 billion point 5 ndani ya siku moja. Jezi zimeuzwa, kitu ambacho kila mtu amekuwa surprised, kitu ambacho kila mtu ameshangaa. Hii inaonyesha jinsi gani Simba ina wafuasi wane kutoa. Yaani haina wafuasi wa kulialia. Uzuri wa Simba, mashabiki zake au wafuasi wake wenye kutoa, yani wanakubali kuichangia timu yao. Ulimsikia Mo Dewji anasema kuingia kwa watu walivyoingia kwenye app, walivyojitoa kwenda kuingia kwenye app. Watu wameingia kwenye app kwa namna nyingi. Kwanza kupata taarifa rasmi za Simba, lakini pia kwenda kujua yanayojiri ambayo yapo nje. Sisi hatuyaoni, sio mpaka usubiri press ukiingia kwenye app, na app imevunja rekodi pia. Umeona pesa iliyokusanya kule kwenye app. Hii inaonyesha kuwa mashabiki wa Simba wako kwa sababu ya kuichangia timu yao. Mashabiki wa Simba wapo kwa sababu ya kuhakikisha kuwa lile kusudio na madhumuni, ndoto ya timu yao linakamilika. Ndio maana hicho unachokiona. Na kuelekea kwenye Simba Day siku tu, watu maarufu tayari tuna group letu, mastar tuna group letu na tumeshalipanga kabisa kufanya, tunafanya activities. Umemsikia msemaji wa Simba amesema, Bwana Ezekiel amesema kuanzia tarehe 13 activities zinaanza. Ni waondoe hofu mashabiki wa Simba. Kwenye activities watu maarufu wameshajipanga vizuri katika Bongo Movie wakiwa chini ya Mtitu, Mtitu anawasimamia na amelipanga vizuri mpango kazi yake yuko sawa sawa. Tutaanza kushiriki kuanzia mwanzo mpaka mwishoni, na niwaondoe shaka, matawi yote yaliyokuwepo Dar es Salaam tutayapitia. Matawi yote yaliyopo Dar es Salaam tutayatembelea. Kwa nini tunayatembelea? Tunaenda kuonyesha kuwa sisi tofauti na wao. Ni ujue maisha wanasema mtaji lazima uwe na watu ambao wana connection ya jambo fulani. Simba ina connection kutoka kwenye matawi kwenda kuujaza ule uwanja. Simba hatujivunii kusema sisi tuna watu. Simba ina connection. Connection unaweza kuwa na watu alafu ikawa mizukule. Yaani watu uko nao hawawezi kuchangia, hawawezi kununua jezi. Wewe umeona ripoti ya matumizi ya Simba. Ya Yanga wametoa ripoti ya matumizi ya Yanga, ambayo ile ripoti ukiifuatilia ukiangalia ni maumivu kwa hali ya juu. Yaani ripoti waliotoa Yanga ya matumizi ni maumivu ya hali ya juu. Nimeenda kipengele cha jezi. Umeona jezi? Yaani Yanga pesa wanazopata kutokana na mauzo ya jezi unaweza ukalia. Simba imepata bilioni 2 kutoka kwa Fred Vunjabei, kaeka pale, Simba imenufaika. Lakini Yanga angalia maumivu wanayopata. Mwaka nilikuwa naangalia pa Google wanakuambia mwaka 2020, mwaka 2020, 2019 20 Yanga imeenda kupata milioni 45 kwenye kuuza jezi kweli. Na mwaka uliopita wameenda kupata yani faida ya milioni 7 kwa timu kama Yanga. Can you imagine? Yani huu ni hii ni odi ambayo inaonyesha kabisa inatakiwa Yanga waige mfano wa Simba. Kwa sababu kama jezi zao sasa hivi wanauza wamepata milioni 45 kwa mwaka 2019 2020, maana yake wana safari ndefu, wana vitu vingi sana vya kuiga kwa Simba. Simba imepata bilioni 1 na siku za nyuma ilikuwa inapata milioni 100 kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anasimamia tenda ya kutengeneza jezi kipindi cha nyuma. Sasa hivi tenda amepewa Fred, tumepata bilioni 2. Wao ndugu zetu bado wapo kwenye milioni 45 na milioni 7. 2018 na 19 wamepata milioni 7. 2019 20 wamepata milioni 45. Angalia gepo wanaoachwa hiyo. Kwa hiyo mimi ni washauri Yanga, huu ndio wakati sahihi wa kuingia kwenye mfumo na wabadilishe utendaji. Waache kupeana nafasi kwa kujuana, waache kupeana nafasi kwa urafiki, waache kupeana nafasi kwa kusema huyu atanilinda mimi. Ndio madhara yake haya hapa. Kwa mimi ningekuwa mshabiki wa Yanga, hii nisingoikubalia.
Kwa hiyo unaweza kuniambia kwamba kuelekea kwenye Simba Day ni Simba Day ambayo itavunja rekodi katika Simba Day ambazo zilishakufanyika nyuma.
Mimi nikuhakikishie Simba Day ya mwaka huu tunaenda kuvunja rekodi ya Simba Day zote zilizowahi kutokea, kwa sababu tuna wachezaji, tuna kikosi bora. Ukiacha kikosi bora, tuna management ambayo imesimama, tuna CEO ambaye anajitambua, na bodi yetu ya wakurugenzi wa Simba inajua nini inafanya. Kwa hiyo fan base tuliokuwa nayo, timu bora tuliokuwa nayo, management chini ya usimamizi wa Barbara, tunaenda kufanya kitu ambacho kitaenda kuandika historia duniani. Nakwambia, shikeni maneno yangu, tunakwenda kuandika historia duniani. Acheni na takataka zilizopita hapa.
Achana takataka zilizofanya na Mzukule hapa. Tunakwenda kuandika historia. Unajua unaweza ukawa umejaza uwanja alafu watu wameingia bure. Ni upuzi. Sisi tunaenda kujaza uwanja watu wakilipia, umeona viingilio. Nakwambia baada ya wiki hii sold out zitaanza kutembea. Yaani jinsi watu wanavyonunua tiketi kwa wingi. Mimi nimejaribu kuingia kwenye Simba app. Watu wanavyonunua tiketi, watu wanaenda kwenye makampuni wananunua tiketi, wanaenda sehemu wananunua tiketi. Jinsi gani watu akili zao zimeamka hasa katika kuchangia kwenye timu yao. Uzuri wa Simba ndio maana narudia tena, Simba ina connection. Watu wanawekeza kwenye timu yao, wanajua wanataka furaha. Pale huwezi kuona mtu ameruka ukuta. Na niwaombe mashabiki wa Simba, tuonyeshe utofauti, tuingie pale saa 1 kasorobo asubuhi, tunaingia kwenye foleni bila kuruka ukuta. Kwa sababu tunajua wenzetu wamejaza uwanja kwa kuruka ukuta, watu wameingia bure, ndio maana wamejaza uwanja. Sasa utajipima vipi uwezo wako? Na tarehe 12 wana mechi hapa, alafu wameanza kwenye Simba siku yao mwananchi wameingiza watu bure. Alafu tarehe 12 wana mechi, wategemee maumivu. Wategemee uwanja unajaza kwa watu kujitoa na kuchangia kwa pesa zao asili. Yaani kutoka mfukoni.
Mwijaku na
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.